Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri wa Majini na Nchi Kavu SUMATRA kuanzia mwakani wataandaa mkakati wa mabasi kufanya kazi saa 24 na kupandisha nauli nyakati za sikukuu za mwisho wa mwaka. Hayo amesema na mkurugenzi wa SUMATRA Johnson Kahatano katika kituo cha mabasi yaendayo mkoani Ubungo jijini Dar es Salaam Disemba 24.
Moja ni kuruhusu mabasi yasafiri kwa saa 24. Kwa basi linaweza likaenda likarudi likaenda likarudi kwa kipindi kama hiki na mradi liwe ni zima. Hilo ni moja. La pili ni kuwa na nauli za msimu, kwamba nauli ikiwa ni kubwa labda wakati wa msimu, wakati wa kipindi cha abiria wengi, kwa itawafanya wale wengine ambao wasichelewe waende mapema, na wanaobaki walio tayari kulipia nauli kubwa zaidi. Lakini pia itahamasisha mabasi mengine ambayo kutoka njia ambazo za hazihusiki na njia yenye abiria wengi, kutoa gari yake njia moja kwenda njia nyingine ambayo anajua atapata faida. Hapa tumekaa jana, kuna watu ambao wamekuja hapa juzi hapa na gari hapa, akiambiwa nauli ya SUMATRA ananunua gari yake kwa sababu nauli kwamba labda itamlipa, kwa sababu wanapokwenda wanakwenda wamejaza abiria, wanaporudi wanarudi bila abiria. Kwa hiyo napiga mahesabu naona kama vile faida inakuwa ni ndogo sana.
Nalo jeshi la polisi mkoa wa Kinondoni limewakamata watu zaidi ya 100 wanaotuhumiwa kujihusisha na uhalifu mbalimbali, wakiwemo wanaodaiwa kujifanya mawakala wa mabasi na kuwalaghai wasafiri kwa kuwatapeli fedha katika kituo hicho. Hayo yamesemwa na kamanda wa polisi mkoa huo Marilo Jumanne kwa njia ya simu.